Dozen Selection.
Leo tuko Clouds FM. KWISA, habari bana?
Salama, mambo vipi chief?
Fresh kwema.
Kwema kabisa.
Tuanzie kwenye brand haiwezi kufa. Ulikuwa unauoga kwamba brand ya Shilawadu inaweza kufa, let's say.
Nilikuwa sina uoga, lakini nilikuwa nawatoa hofu wale ambao wana uoga kwamba brand ya Shilawadu inaweza ikafa au labda imekufa. Yeah, kwa hiyo ilibidi niwasisitize kwamba jamani, brand haiwezi kufa. Yeah.
Lakini kulikuwa kuna dalili kwamba inaweza ikafa.
Tungeendelea kuchelewa tungekufa. Hamuoni vijana mna njaa mnatisha.
Kwa nini msi fix mkatafuta watu wapya?
Tuifix Shilawadu.
Yaani mbaki Shilawadu kama Shilawadu, yani source base.
Okay, no, kubaki sisi kama sisi imekuwa ni changamoto kwa sababu majukumu yamekuwa ni mengi na Shilawadu pia ni miongoni mwa jukumu letu, lakini sasa tunataka liendelee. So in that case tukaona ni binafsi nikaona ni vizuri kutoa nafasi kwa watu wengine, kwa sababu ilikuwa ni wazo ambalo nimelifikiria na nikajua tu mwenzangu of course lazima ataliridhia kutokana na ukubwa wa wazo lenyewe. Unajua kugawa riski pia kwa mwenzako, ikiwa kwamba unaenda na yeye pia kumkomboa kwa namna moja au nyingine ni kitu kizuri. Ndio maana kama unavyoona vile tumewatambulisha ma presenters wapya Kamshange, kuna Vida Mswahili na wako Mswazi. Ndio.
Kuna hii issue ni ya kimbea, yani unajua Shilawadu ni umbea. Na mimi nataka nikupitishe kwenye umbea. Inasemekana kwamba ilishindikana kabisa kufix hii kitu, yani mpaka mkaamua mtoe riski tu kwa watu wengine maisha yaendelee.
No, haijashindikana kufix kitu kwa sababu mimi hapa unajua ni executive producer wa hiki kipindi, kama vile ambavyo nilipo executive producer wa vipindi vingi ambavyo navifanya. Kwa hiyo mimi ninajenga watu na mmeniona kwenye platforms nyingi tofauti, Weekend Church mpaka nakuja kufanya kazi na Sudi, mpaka nafanya kazi na watu wengine wengi. Umeona? Kwa hiyo ukisema kwamba tumeshindwa kufix na nani? Because mimi kama mimi ni mtu ambaye ukizungumzia kwenye utengenezaji wa vipindi na run solo, umeona? Yeah, ngoja nivue mask ili tuelewane vizuri.
Kwa hiyo una run solo. Yani let's say kwamba wewe na Sudi, nimesikia kwenye speech yako umesema kwamba unaweza kuwa backup kwenye hiyo inaitwa press release. Do you back there au kwenye TV ndo basi?
Yani mimi kwenye TV ndo basi? No, mimi kwenye TV sio basi. Mtaniona hivi karibuni kwenye platform nyingine ya kitofauti ambayo itakuwa of course bado ya Kimbea. Lakini wakati huo huo pia kuonekana kwenye press release, I mean ni jambo tu la kwamba wao wenyewe wakikuwa kuna uhitaji wa mimi kuwepo, mimi sina hila, naonekana pia kwenye vipindi vingine vyote pia nitaenda, sio tu press release. Kwa hiyo ni jambo tu ambalo ni la kawaida sana.
Selection yako ya watu ambao umeangalia nini?
Nimeangalia ubunifu wao na yani kutaka kwao kwa hili jambo. Unajua mtu akiwa analitaka jambo utamjua tu na utamuona. Yeah, and of course pia wako very creative, wako very promising na wanafanania na brand.
Bwana, big time.
Nashukuru sana.